Shalom everyone. You already know why I'm here. Hii ni Youth Testimony ambayo tunafanya every Sunday here. Leo nimekutana na rafiki yangu mzuri kabisa ambaye ningependa tufanye tu mazungumzo kidogo na yeye. Yeah, na hapa tumetoka kanisani tumejifunza vitu vingi sana vya msingi na vya maana sana. Na leo tumezungumzia tu kuhusiana na tathmini ya maisha ya kimwili na maisha ya kiroho pia, kuhusiana na maisha ya uchumi pia. Karibu sana kaka. Unaitwa nani?
Nashukuru sana. Mimi naitwa Christopher Herbert Lukindo.
Yes, Christopher, wewe unasali wapi?
Mimi nasali Nchi ya Ahadi.
Nchi ya Ahadi.
Yeah, kwa hiyo natoka all the way from Kimara to Bagamoyo.
Oh, yes.
Yeah.
Ah, from Kimara to Bagamoyo far away, yani mbali sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vipi kuhusiana na tathmini? Tathmini kwanza ni nini? Unaweza ukatuambia tathmini?
Tathmini we can say ni kufanya uchunguzi wa utafiti, uchunguzi wa mipango ambayo ulikuwa umeipanga kuweza kujua labda nimefikia wapi, yani kujua je, mipango yangu niliyokuwa imeipanga inaendaje?
Ndio.
Yeah, so and so.
Yani kwa mfano mzuri labda mtu atake afanye tathmini ya maisha yake kuanzia from January to September.
Yeah,
Yes, kwamba amefanya nini kwenye maisha yake ya uchumi, kwenye biashara zake, ameingiza nini mpaka mwezi huu, ana kiasi gani kwenye akaunti yake, vitu hivyo tunamaanisha.
yeah, yeah. Vitu kama hivyo, maendeleo.
Okay, sasa na kitu cha mwisho cha kuambia labda watu ambao hawajafika Nchi ya Ahadi, kitu gani unaweza kuambia?
Mimi cha kwanza nawakaribisha sana, karibuni Nchi ya Ahadi. Tunafundishwa mambo mbalimbali yeah, na tunajengwa kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana.
Yes. Leo nimekuwa na Chris. Chris anafanya huduma ni anaimba. Unaimba bro?
Ah, hapana.
Huyu ni pianist.
Ya mimi mimi ni Mungu amenipa, naweza nikasema ni zawadi, kwa sababu kuna watu wengi wanatamani.
Unafanya nini labda kwenye huduma yako? Yes.
Ya nimekuwa kama ni inspiration kwa watu pia, kuna watu wengi wanatamani kuwa kama mimi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi ni pianisti.
Nimeona unafanya vizuri. Mimi kwanza ni inspire sana kwa upande mmoja au mwingine. Unafanya vizuri sana yani.
Ah,
Natamani kujifunza vitu vingi sana kwa huyu jamaa, anajua sana. So bana, si tuseme tu asante kwa kutazama kipindi chetu. Tuendelea kutazama vipindi vingine vingi ambavyo vinaendelea. Next Sunday tukutane tena. We say bye bye.
Bye bye.